Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Najua mko na afya njema, ni wazima kabisa, na mbele yako tuko na mgeni mwingine. Tumezoea katika meza hii tunakuwa na watu mbalimbali, au sio? Wasanii wanakuwa na vitu vingi sana, lakini leo tumetembelewa na kijana ambaye of course ni msanii na tunaona anapambana katika gemu hii. Huyu si mwingine Simco. Yeah, wengi walimfahamu kama tuseme boyfriend wa EBITOKE. Ebi alikuwa akimposti sana mshikaji hapa na anafanya muziki, uwezo mkubwa kabisa, nyimbo zake nzuri. Tupo naye hapa, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje mzee?
Safi mzee, mambo yanasogea, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda, harakati, unaona ng'aa tu ndugu yangu kila siku, yani ni ming'ao kweli kweli yani. Hebu tupe siri hapo, tuibie.
Yeah. Designer wangu anaitwa Cremo Designer, ndo mtu ambaye ananitengenezea nguo zangu.
Au sio?
Yeah.
Na style ya nywele nini hiyo? Hiyo inaitwaje hiyo?
Yeah.
Maana ndo mtindo wako ambao kila siku nakuona nao.
Hii yeah, huu tunauita mabutu.
Mabutu.
Yeah.
Sawa, unajua msanii lazima kidogo unakuwa na muonekano fulani hivi wa tofauti. Yeye amechagua huo.
Yeah.
Safi. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Okay.
Tuliongea kuna wakati ukaniambia kuna ngoma zinakuja, ambapo ngoma moja ndani atakuwa EBITOKE kama video vixen.
Yeah, sure.
Ilishatoka ile bado?
Bado haijatoka. Yeah.
Okay, lakini kazi yako ya mwisho ni Mwanana.
Yeah. Yeah.
Kazi nzuri sana, hongera katika hilo.
Asante sana.
Vipi mapokeo umeonaje? Maana ina mwezi mmoja tangu ilivyotoka mpaka sasa, umeona mashabiki wanasemaje, mtaa unazungumzaje kuhusu kazi yako?
Yeah, kweli. Yeah. Nashukuru nimepata comments nyingi sana YouTube, kwenye akaunti yangu kupitia hiyo ngoma ya Mwanana, lakini pia watu wameipokea vizuri na hata vituo mbalimbali imekuwa ikipigwa sana, na mtaani watu walikuwa wanategemea sasa kuja kuniona nikiwa na perform live, lakini kwa sababu tuko kwenye janga hili la dunia saizi la corona, kwa hiyo nafikiri nitatenga tu siku maalum then nitaifanya labda live kupitia live session za kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice. Ili janga limeleta shida sana. Kwa sababu unajua ni wasanii wengi, si wewe tu.
Sana sana kwa kweli. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi shows zimesimama, vitu vingi haviendi. Ukiachia ngoma ni ngumu sana kwenda kufanya show na watu wakaona.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwa wasanii na kwa watu wengi pia imekuwa ni shida.
Kabisa. Sawa sawa.
Wakati unaandaa hii ngoma Mwanana ya mpaka yani unaandaa mpaka inatoka, ulitegemea kupata mapokeo ambayo umeyapata?
Hapana, sikuyategemea kiivo sana kwa sababu nilikuwa naamini kwamba watu wanataka wamsikie Simco akiwa amewashirikisha labda Maregent na watu tofauti. Yani niliamini sana huko kwa sababu tayari nyuma nilikuwa nimeshaachia kazi ambazo niko mimi mwenyewe, lakini imekuwa kama surprise kwa sababu ni ngoma ambayo ndani ya mwezi mmoja imefikisha viewers tofauti na ngoma nyingine ambazo nilikuwa natoa nyuma.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nategemea kuona mapokeo yakizidi kuongezeka, viewers wakizidi kuongezeka kwa sababu ni wimbo mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni tuna mwezi mmoja hapa, ngoma ni Mwanana, na pengine watu wangependa kusikia kitu kipya. Kwa sababu mimi baada ya Mwanana kutoka nikawa nafuatilia kuona nini ambacho pengine labda kinakuja. Sasa nini ambacho pengine baada ya Mwanana unakileta kwa mashabiki?
Sasa hivi sasa nataka nianze kuachia collabo ambazo nimefanya na watu tofauti tofauti, wale wasanii wao pendwa kabisa. Kwa hiyo watu tu wakae karibu, nafikiri baada ya wiki moja mbele nitaachia.
Okay, umesema kuna collabo, na nakumbuka mara ya mwisho nimeongea na wewe ukasema kuna ngoma ambayo ulifanya na Enos B.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona hiyo ilikuwa imevuka mipaka ya Tanzania.
Yeah.
So ngoma yako ambayo inakuja hiyo mpya, umesema kuna collabo, ni collabo ya msanii wa ndani au umevuka tena mipaka?
Unajua tu tunasemaga kwamba mchezo kwao hutunzwa, kwa hiyo nataka kwanza nyumbani niwatengeneze mashabiki wangu wa nyumbani, then twende kwa pamoja tukawakusanya mashabiki wa nje.
Ndio.
Kwa hiyo nitaanza na msanii wa nyumbani kwanza.
Msanii mkubwa kabisa, au sio?
Yeah, mkubwa kabisa yani. Yeah, itakuwa surprise kwa.
Ili kuchukua gumu gani pengine kumshawishi na kufanya naye ngoma?
Kiukweli huyo msanii huu ni karibu mwaka wa pili sasa najaribu kumforce aweze kuwa kwenye ngoma yangu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ilinichukua muda mrefu kidogo.
Okay, kwa hiyo kwa mara ya kwanza kama vile kukaa kuna ugumu fulani kumpata ratiba zake au Alikuwa tu basi yani ile eh?
Yeah. Yeah, kabisa. Kwanza ilikuwa ratiba, na kipindi cha nyuma kidogo yeye alikuwa anaenda kwenye matamasha mbalimbali, kwa hiyo alikuwa anabanwa sana na alikuwa anasafiri. Lakini pia unajua kuna ile kuamini unafanya na mtu, lakini mwisho wa siku watu wanataka waisikie ngoma ikienda mbali zaidi. Kwa hiyo je, huyu mtu anaweza kweli kusimamia promotion na nini? So baada ya kuona ngoma kama Mwanana imetembea na nini, akaona okay, so mdogo wangu sasa naweza nikaenda kufanya kitu na wewe.
Au sio?
Yeah.
Safi, Mwanana bonge moja la ngoma, mimi nimeiangalia. Umeona kazi nzuri kabisa, video kali, tumeona imechezwa sehemu mbalimbali kubwa kabisa na watu wameielewa. Anaitwa Simco. So kwa mashabiki zako right now kupitia SNS unawaambia nini? Kuna kazi inakuja na vitu kama hivyo, wanakupataje Instagram, wanakupataje YouTube na sehemu kama hizo?
Mashabiki zangu, naomba sana mwende ku subscribe kwenye YouTube channel yangu, natumia Simco. Kwa sababu very soon nitaanza kuachia tena ngoma nyingine nyingi tu ambazo nimeshirikisha watu tofauti, lakini pia kwenye Instagram mnanipata kupitia I am Simco, Simco ya SIMCO. Yeah. Utakuta pale kuna link kwenye bio pale ambazo zitakupeleka kuona ngoma zangu tofauti ambazo nilizitoa.
Sio mbaya. Tuwape support vijana ambao wanapambana. Tunafahamu muziki umekuwa ni kazi, muziki umekuwa ni maisha na watu wanaishi kupitia kazi ya muziki. Kwa hiyo tu support vijana wa Tanzania ambao wameamua kujiajiri kupitia kazi ya muziki. Bwana, kama kawaida baki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa. Niite Esco.